Mheshimiwa Spika, kuhusu migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Spika, Wizara inatambua changamoto zilizopo kwenye maeneo yanayomilikiwa na Jeshi la Wananchi Tanzania. Kwa muda mrefu kumekuwepo na migogoro ya ardhi baina ya jeshi na raia. Kutokana na migogoro hiyo, Wizara inatekeleza mpango wa kuhakikisha maeneo yote ya jeshi yanapimwa na kupatiwa hati miliki na hivyo kuondoa migogoro iliyopo. Hadi sasa, Mheshimiwa Spika, mpango huo umetekelezwa kwa asilimia 71.5 kwa kuhakiki, kupima na kufanya uthamini wa maeneo mbalimbali ya jeshi nchini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023, kati ya fedha zilizopokelewa kwa ajili ya kugharamia shughuli za maendeleo, tumetumia shilingi bilioni 13.427 kulipa fidia ya ardhi katika maeneo mbalimbali nchini. Maeneo yaliyolipwa fidia ni pamoja na Gurungu, Mtipa, Mkiwa, Mkwese na Choda mkoani Singida, Kisakasaka na Chukwani mkoa wa Mjini Magharibi, Lasinondwa mkoani Kigoma, Itaga na Usule mkoani Tabora, Funta, Kihangaiko na Mkupuka mkoani Pwani, Bulifani Misenyi mkoani Kagera na Machenje Kongwa mkoani Dodoma. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Wananchi Tanzania inahitaji maeneo makubwa ya ardhi kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake ya msingi ya ulinzi wa taifa letu. Wananchi watambue kuwa maeneo ya jeshi ni muhimu kwa ajili ya mafunzo na mazoezi ya utayari wa kivita. Mheshimiwa Spika, wananchi wetu wasiyaone kwa macho, kwa kupima kwa macho na kusema maeneo ya jeshi ni makubwa. Kwenye taaluma ya jeshi, uhalisia ni kwamba wanahitaji maeneo makubwa ili mazoezi ya kivita wanayoyafanya yaweze kufanyika bila kuleta madhara kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ninaomba waheshimiwa wabunge pamoja na wananchi tuheshimu maeneo ya jeshi, tuache uvamizi.